Mazingira safi na mandhari ya kupendeza huvutia wengi kwa kukaa, kufanyia biashara au kuwa makao ya kila mmoja. Katika karne ya sasa, mazingira yamekuwa yakichafuliwa sana na taka za plastiki kama vile chupa, karatasi na pia vifaa vya glasi. Ikigeuka kuwa kitega uchumi kwa kila mmoja anayejihusisha na shughuli hii ya usafishaji. Mwenyekiti wa kitengo hiki Yunus Abud amesema kwa sasa wana mfadhili wa kigeni ambaye ananunua plastiki hizo kwa shilingi 15 kwa kilo.
Ukweli ni kwamba ikiwa tunasafisha ufuo, tunaokota hizi plastiki, na tuko na mfadhili ambaye uko na hili shirika la kuchukua hizi chupa wakifanya recycling. Kwa hivyo ni faida kwetu, huku tukifanya usafi, at the same time tunapata kitu kidogo kwa hizi plastic. Na hapa kuna ofisi yangu karibu, mimi ndiye in charge mkubwa wa kununua hizi, alafu mfadhili naye anakuja kwangu anachukua, na tunachukua shilingi 15 kwa kila kilo. Kwa hivyo wote wale ambao wako na interest ya kuokota hizi plastic katika fuo zetu, basi jua unafanya usafi.
Watu ambao huchafua mazingira sio wale tu wanaishi karibu na ufuo huo, bali ni wanaotembelea maeneo hayo ya Malindi. Lakini ni kazi ya kila mmoja kuhakikisha kuwa mazingira ni safi kwa kuokota kile ambacho ni hatari kwa binadamu na viumbe wa majini na ardhini.
Kidogo.
You will notice that most of these people are people who are either not living either near the beach side, but people from around Malindi. A good thing is that we can all come together and make a difference. So even as we continue with what is left, we ask that more people come in and join.
Watoto wa chini ya miaka 18 kutoka Malindi wanaonyesha juhudi zao za kuzingatia usafi wa mazingira kila wakati kama njia mojawapo ya kuvutia watalii wengi maeneo hayo ya pwani. Lengo la watoto hawa sio kuvutia watalii tu, lakini ni njia moja ya kupata mafunzo zaidi ya usafi wa mazingira msimu huu shule zimefungwa na kuepuka makundi mabaya ambayo yanaleta utovu wa nidhamu.
We are almost 20 pupils, and we feel proud of ourselves that we have organized together to come and clean the seashores. When the tourists come and visit our country, they'll feel great that they know that the people within this country are very responsible. Mine is emphasizing on the children that they should not sit idle during this holiday. They should be organized and form just little groups to clean the compounds in their community.
Agnes Mulewa, Undugu TV.